Mtazamaji wa Global TV Online, leo Januari ya 16 mwaka 2019 tupo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ambako kuna kesi inayowakabili waliokuwa viongozi wa shirikisho la soka Tanzania Jamal Emil Malinzi pamoja na wenzake. Kesi hiyo imeahirishwa huku sababu kuu ikitajwa kwamba upande wa serikali umeshindwa kuwasilisha mashahidi wake wawili kutokana na sababu mbalimbali. Hivyo hakimu anayesimamia kesi hiyo Wilbard Mashauri ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 21 Januari mwaka huu. Nikiripoti kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, mimi ni Martha Mboma wa gazeti la Champion la michezo pamoja na Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.